That are actually serving the people of Kenya.
National Assembly Speaker Moses Wetangula has defended members of the National Police Service against wholesome condemnation whenever a section of them become rogue. Presiding over an empowerment meeting in Kijauri in Borabu sub-county, the speaker alluded to recent incidents where some police officers had acted against the service code of conduct and the constitution, resulting into death and maiming of innocent Kenyans. Wetangula remarked most police officers were responsible, law abiding and committed in serving Kenyans, adding that they should be respected. He condemned recent peaceful protests in Nairobi, which resulted in destruction of property and disruption of businesses.
Hiyo siasa wananchi, don't be drawn into conflicts that are not yours. Don't hate people you don't even know. Don't hate people who have not even wronged you. Focus on our country. Ndio tunasema kule Nairobi, wale ambao wanaleta furugu na kuharibu biashara ya watu tunawakemea. People struggle to build lives.
Kwa hivyo wale ambao wanasikia vibaya, sisi tukileta pesa yetu, pia wao watafute pesa yao wapelekee watu, kwa sababu wao walikuwa katika uongozi, wakachukua pesa yao wakaenda kwa mahoteli wakanunua mahoteli, walienda wakachukua pesa yao wakaenda kukula starehe, wakachukua pesa yao wakapeleka bibi yao mabibi zao kule nje kula sherehe. Sisi pesa yetu waache tuletee wananchi hapa.
Sasa hivi nasikia mmejipanga tena kupanga uchochezi next week Nairobi, ati mseme ya kwamba Wakenya sijui hao wachapane na hawa, hao wachapane na hawa, muibie watu maduka. Tunawaambia this time it will not be business as usual.